Wale wabunge wote ambao wameshikwa na William Ruto wanauza sera za William Ruto. Lakini je, huyu mwananchi anafaidika na nini wa Kenya? Ndio Oscar Sudi anaona wao hawana thamani tena kwa wananchi. Sasa afadhali wao wapoteze, wafunge watu macho, waseme wao wataiba. Sasa sisi tuwaambia Oscar Sudi, wewe iba, wewe ufanye nini? Sisi serikali hata mkiiba tutawakataa, kwa sababu nguvu ziko kwa wananchi, haziko kwa wanasiasa. Oscar Sudi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Wanabunge, kwa kweli mada niliyoileta kwamba Oscar Sudi anadai kwamba hakuna rais anaweza kwenda kipindi kimoja, na ili hali wako marais waliokwenda kipindi kimoja kama Malawi yuko rais alikwenda kipindi kimoja, wako tu wengi. Lakini kumaanisha kauli ya Oscar Sudi kwamba wao wakati wa uchaguzi hawana imani kwamba watashinda, watatumia vitisho, kutumia asasi zote za kiserikali, lakini Rais William Ruto arudi katika kipindi cha pili. Lakini amesahau kwamba wapiga kura ni raia, si wao kina Oscar Sudi. Kwa hiyo yale matamshi anayoyazungumza Oscar Sudi anampotezea kura Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu kumaanisha wazi kura chama cha UDA huenda kikaiba kura kwa njia moja ama nyingine, kwa maana lile vuguvugu linalokuja la kina Mheshimiwa Rigathi Gachagua na wenzake limemtia tumbo joto Rais William Ruto, kwa sababu William Ruto anasema yeye anajipanga kwamba mwaka huu watu wataona mabadiliko. Mpaka sasa hatujaona mabadiliko isipokuwa ni watu kupotea. Watu anatuambia kuwa dola imeshuka. Ni nani mwananchi mwenye dola mfukoni hapa? Hakuna, isipokuwa yeye ndo anawekeza dola nje, lakini mwananchi bado yuwaomba shule, bado mtoto bado anaombaomba mzazi mtoto aende zake shule. Sasa utawala wa Ruto unaleta mushkil katika taifa hili la Kenya na la nje pia, kwa sababu yale ahadi alizoziahidi kwa wananchi Ruto, mimi naona hajafanikiwa hata moja kuitimiza, kwa sababu yale aliyoahidi kina mama mboga, bodaboda. Hebu niambie ninyi, bodaboda gani ambaye leo ni PS ama ni waziri? Ni nani? Mama mboga ambaye amewezeshwa, ambaye pia naye ameajiri wenzake tu, ni nani? Hakuna, isipokuwa Ruto. Unapomsikia yeye matamshi yake, tumetenga, tumewatenga. Yeye ametutega sisi kama wananchi, ametutega kikweli kweli, kwa sababu yale ambayo yayazungumza kutenga, mimi namwambia Bwana William Ruto, wewe watutega. Juzi ametuambia ataleta, alipokuwa kwa maeneo ya Kwale, ametenga 1.5 billion watu wanunue ardhi. Kweli twashukuru hizi fedha zimekuja, Mheshimiwa Spika, katika kaunti ya Kwale, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kilifi. Lakini ajabu hizi pesa wale wachiwa hizi pesa na William Ruto kuwa waangalie mashamba wanunue eneo la Kwale, Mombasa, Kilifi, kina Amason Kingi, Ali Hassan Joho, Salim Mvurya na magavana, hizi pesa nawaambia, baadhi ya pesa takriban 1 billion zimepotea, zijulikani ziko wapi. Ndio naona Jumatano wananchi wa Mombasa County watakwenda muuliza gavana wa Mombasa County hizi fedha ziko wapi na ni mashamba ni yapi? Kule Kilifi the same, Kwale the same. Sasa Ruto kama haya raia wanaolalamika hasemi, yeye anazungumzia vijana. Mimi niwaulize nikimalizia, ndugu zanguni, huyu kijana ama mwananchi anapodai haki yake huwa ni hatia? Huwa ni hatia. Lakini mwananchi akidai haki yake, utaona serikali ya mthreaten mwananchi. Kina Murkomen walituonyesha mamilioni, milioni 20 peleka kanisani, kina Oscar Sudi milioni 30 peleka kanisani, masaa ya mamilioni. Tukihoji tukaambiwa sisi Murkomen amedimotiwa, amepelekwa department ya nini, ya sports. Kumbe ule ni ulaghai wa serikali ambao anatuambia ameunda serikali ya serikali jumuishi. Serikali jumuishi hii, mimi nasema kama Mkenya mzalendo, serikali jumuishi hii ni serikali haramu, kwa sababu kikatiba, Bwana Spika, hakuna serikali hii, hakuna ilikuwa kwa haina haja twende tukapige kura Kama leo atakayeshindwa ataingizwa kwa nini? Kwa serikali. Inaja kaliwa tufungulie section 2A. Kwa hiyo Ruto na Oscar Sudi wameogopa Wakenya kwamba saa hii Wakenya wako na hasira na serikali ya UDA inakwenda nyumbani. Serikali ya UDA inakwenda wapi? Nyumbani. Ndio Oscar Sudi anaona afadhali wamesema wataiba. Kwa hiyo sisi tunamwambia Oscar Sudi, wapiga kura ni sisi, sio nyinyi. Hata kule kwao Rift Valley wanakataliwa. Kule kuna kigogo aitwa nani yule mwenzake, Isaac Ruto, anamwambia Ruto si haki anayotumia kina Buzeki. Sasa hapa Mombasa sehemu zote wale wabunge wote ambao wameshikwa na William Ruto wanauza sera za William Ruto. Lakini je, huyu mwananchi anafaidika na nini wa Kenya? Ndio Oscar Sudi anaona wao hawana thamani tena kwa wananchi. Sasa afadhali wao wapoteze, wafunge watu macho, waseme wao wataiba. Sasa sisi tuwaambia Oscar Sudi, wewe iba, wewe ufanye nini? Sisi serikali hata mkiiba tutawakataa, kwa sababu nguvu ziko kwa wananchi, haziko kwa wanasiasa. Oscar Sudi, shukran sana.
Mheshimiwa Spika kwa nafasi ulionipa. Profesa ameleta hoja la maana zaidi, na ningependa nichangie kwa sauti ya chini na wenye wamesimama hapa wanielewe. Kama nitakukanyaga mguu, naomba msamaha kwanza. Mheshimiwa Spika, hoja ambalo umeweza kuiframe vizuri ni je, Oscar Sudi anasema kwamba hakuna rais amewahi enda term moja. Akapeana mfano ya Kibaki, akapeana ya Uhuru, akapeana ya Moi na Kenyatta. Ni sawa waende hata miaka 100 kama wanataka. Katika hili taifa letu la Kenya, ikiwa kwamba Mheshimiwa Ruto anataka kutawala kwa miaka 100, atawale. Lakini swali ambalo nataka tujiulize, kama atatawala hata miaka 100. Unajua Mheshimiwa Spika, mimi kama mtumishi ambao niko na watu kanisani nahuzunika sana wakati ambapo mtu atasimama hapa ampigie Oscar Sudi makofi kwa kutukumbusha ya kwamba hakuna rais ameenda muhula moja. Sasa tunampigia makofi sababu ya ukabila, chama ama mrengo. Wewe ukiwa umeketi hapa na uko na mtoto ambaye amefanya only grade 6, niko nao na jana nilihuzunika, watasimama hapa waongee. Mtoto amefanya grade 6, anatakikana aende grade 7. I want to tell you for a fact, the minimum requirement kwa hizi public school, iende Magongo wapi wapi, kama huna shilingi 12,000 at least, huyo mtoto aendi. 12,000. Admitting a child from grade 6 to grade 7 is at least 12,000. Unanunua desk, unalipa admission fee, unanunua uniform, ununue vitabu na fee iko hapo. Wewe venye umeketi hapa, umesimama hapa, huna kazi, hujalipa rent, huyo mtoto hajakula, 12,000 itatoka wapi? And at grade 6, at grade 6 huyo mtoto akienda sana ako na 12 years. Hawa watoto watadrop wakiwa 12 years, 13 years. Huyu mtoto anaweza fanya kazi gani? That is a country ambapo watoto wazazi hawawezi kuafford pesa kupeleka mtoto grade 7 na rais yuko mamlakani and there is nothing they have done, na mtu anakuja kutuambia kwamba atatawala miaka 10. You are happy. You are happy. Ataacha nchi yenye iko na higher rate of illiteracy, wewe unapiga makofi sababu pengine chama chetu kimeungana naye, kabila yetu iko pale, watu wawili kutoka kwa jamii yangu wanakula wameshiba. So aendelee kutawala miaka 100. Secondly, hivi venye nimesimama hapa Mheshimiwa Spika, kwa kaunti yenye inaongozwa na ODM chairman Gladys Wanga, madaktari wamegoma kwa hospitali yake as we speak. As we speak. Kule Homa Bay madaktari hawako hospitalini. Niko na mgonjwa hapo saa hizi venye nimesimama hapa nilikuwa nafuatilizia referral, hakuna hata mtu wa kufanya hiyo referral, apelekwe Kisumu. So I ask myself, in a country whereby we have a persistent and consistent Mgomo ya walimu, mgomo ya madaktari, mgomo ya wafanyikazi hawa wote. Ni nini nzuri Ruto amefanya aongoze miaka 10? Wale ambao wanasupport aongoze miaka 10, naomba kwa heshima na waheshimu sana wabunge wenzangu, simama hapo niambie, wewe hapo mahali umeketi, wewe hapo mahali umesimama, Ruto amefanya jambo lipi ambalo limebadilisha maisha yako? If you are earning last month, last year was 10,000, I want you to stand here and tell me that today I am earning 12,000. If you tell me that, Mheshimiwa Speaker, I'll also support him. But kama
Summarize.
I'm summarizing by saying this. Ruto is a mistake that happened. Mheshimiwa Ruto is a mistake that happened. We need to remove him as soon as possible through the vote. Na ikiwa kwamba Oscar Sudi anatuambia kwamba wako na uwezo wa kuiba, sisi ambao tumeketi hapa na tuko na akili timamu, manake naamini wabunge ambao wamesimama hapa wote wako na akili timamu, wanataka Ruto aende nyumbani. Hizo akili timamu tunazo, tujitokeze tupige kura kwa nguvu, kura nyingi ambazo haziwezi zikaibwa. Manake tukipiga kura haiwezi iba, lakini kama utalala na kura kwa nyumba wewe, atapata njia ya kuiba. Asante sana Mheshimiwa Spika. Oscar Sudi hana nafasi, Mheshimiwa Ruto hana nafasi, wanaenda nyumbani kupitia kwa kura ya wananchi.